Mwigizaji Kajala tunafahamu yuko Dubai na anaendelea na bata lake ambalo kwa mujibu wake yeye mwenyewe ametuambia kwamba yuko kule kwa takriban mwezi mmoja akiendelea kuenjoy maisha yake, na hayuko peke yake, ameongozana na mtoto wake anafahamika kama Paula. Kajala ameendelea kushare matukio tofauti tofauti na nimeona si vibaya nikakusogezea hapa kupitia SamMisago kile ambacho kinaendelea Dubai kutoka kwa dada yetu. So Kajala ameendelea kushare matukio tofauti tofauti na hizi ni picha kutoka moja kati ya sehemu ambazo zimekuwa ni maarufu sana Dubai kwa watu kwenda na kupiga picha na dolphin. Kajala pia ameshare picha zake mbili tofauti akiwa na dolphin na zimezua gumzo kubwa picha hizi mara baada ya comment yake kwa shabiki ambaye alimpa ushauri kuhusiana na tattoo ya Harmonize shingoni. Si unanielewa? Kama unakumbuka wakati Kajala na Harmonize penzi ndo limezuka limekuwa kubwa, basi waliweza kuchorana tattoo na kila mmoja aliandika kifupi cha jina la mwenzie shingoni kwake. So Harmonize ana herufi K shingoni, lakini Kajala ana herufi H, hizi zikiwa zinawakilisha herufi za mwanzo za majina yao. So ambacho kimeishangaza dunia ni hii comment ya Kajala ambaye amemjibu shabiki ambaye aliandika iandike hata hoho. Kajala alijibu ndio na mpango huo mwaya. So huenda Kajala akaenda akatengeneza neno jingine pale kwenye ile herufi H shingoni mwake ambapo tulikuwa tukimfahamu au tukiifahamu kama ni tattoo ya Harmonize. Majibu yake yameashiria hilo moja kwa moja, so nimeamua kukusogezea hapa na wewe pia utakuwa na maoni yako tofauti tofauti kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Tetesi za yeye kuachana na Harmonize, lakini yeye pia kumjibu shabiki kwa namna ambavyo ataifanya ile tattoo ya Harmonize shingoni kwake. Niachie maoni yako hapo chini. Asante kwa DSTV. Kama bado hujawa mwanafamilia wa DSTV, jiunge sasa hivi na DSTV kwa kununua kingamuzi chako, unakuwa mwanafamilia na unaweza kuenjoy offer tofauti tofauti kutoka kwao hao hao DSTV. Jiunge pia na familia SamMisago TV kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, then bonyeza notification on, yani weka notification on, utakuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuwekea.